Timiza wajibu.
Okay.
Lakini sisi sana sana vijana wa CHADEMA tumejiandaa kwenda kwenye uchaguzi na tunakwenda kushinda uchaguzi.
Mm.
Historia inatuambia kwamba kwa nyakati za huko nyuma sio tu vijana wa upinzani, lakini vile vile hata vijana wanaotoka Chama cha Mapinduzi hawakuwa wanaaminiwa kwa nafasi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa au mwenyekiti wa serikali ya kijiji au wajumbe.
Mm. Okay. Okay. Kui eh. Okay.
Dhana ilikuwepo tu kwamba mwenyekiti wa kijiji au mwenyekiti wa mtaa au mwenyekiti wa kitongoji ni lazima awe mtu mzima, awe na umri mkubwa, labda wanaamini ndio wana busara.
Yani ameenda umri
Kwa hiyo vijana walikuwa hawaonekani kama wana fursa ya kugombea.
kugombea katika nafasi zile.
Lakini uchaguzi wa mwaka 2014 umetufundisha mambo mengi sana. Katika wenye viti wa vijiji 700, sorry, wenye viti wa mitaa 780 tuliowapata nchi nzima na wenye viti wa vijiji, kwa sababu kuna mitaa na vijiji. Kwa hiyo katika vijiji 780 ambavyo tulishinda katika uchaguzi wa mwaka 2014, takriban asilimia 15 mpaka 20 walikuwa ni vijana.
Ndio.
Ni vijana na ambao pengine wapo ambao naweza nikakutajia hata majina.
Swadakta.
Kwa mfano, mwenyekiti wa mtaa wa Sumbawanga anaitwa Aida Kenan ambaye ni mbunge pia viti maalum wa CHADEMA wa mkoa wa Rukwa.
Okay.
Ni kijana mwenye umri wa chini ya miaka 30, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa.
Okay.
Kwa hiyo tunao mfano huo. Tunaye mwenyekiti wa BAVICHA wa Mbeya mjini ambaye pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo utaona kwamba tayari tulishaonesha kwamba tuna uwezo wa kushinda.
Kwa hiyo angalau kuna mwamko hivi sasa kuweza kushiriki katika nafasi mbalimbali.
Yaani 2014 ndio kulikuwa na angalau, lakini kwa sasa hali iko tofauti.
Okay. Mm. Okay.
Rate ya vijana kutaka kugombea nafasi za uwenyekiti wa kijiji au uwenyekiti wa serikali ya mtaa imekuwa ni kubwa kweli kweli. Na sisi vijana ambao tunao tumewarecruit kwa kiwango kikubwa ambao wana uwezo, kwa sababu tumeendesha mafunzo takriban miaka mitatu minne iliyopita. Tumefundisha vijana wengi sana. Nchi yetu yote ya Tanzania na takriban vijiji na mitaa 18,000 na lakini tunaamini tunao vijana zaidi ya 50,000 ambao wana uwezo wa kuingia kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa na kwenda kushinda. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kushinda, japo tunajua kwamba wapinzani wetu au washindani wetu sio kwamba wanajiandaa, ni waoga.
Na wenyewe wamejiandaa.
Ni waoga, na ndio maana wanajaribu kutafuta namna ya kujificha mahali fulani, kwa sababu hakuna sababu yoyote. Na hii niseme
Ni kuombe radhi.